Habari gani, ni kukaribisha katika MCHOMO. Ni siku nyingine tena, Alhamisi hii tunakutana hapa tukijaribu kuzungumza yale ambayo yamejiri katika weekend iliyopita, lakini pia tunaangalia yatakayojiri katika weekend hiyo ambayo tunaelekea. Huu ni mwezi wa tatu, mambo yanaendelea kuwa mazuri, yani mwaka unaanza kuchanganya, tusema kwa lugha nyingine. Captain Michael Malue, niko ndani ya MCHOMO, lakini pamoja nami niko na Big Jerry. Mambo vipi? Lakini Coach Kije nipo naye hapa. Kwa pamoja tunajaribu kuangalia yale ambayo yanahusiana na mpira wa kikapu, na kubwa kabisa tunaloanza, tutaangalia home court. Kumbuka baadaye tutakuwa na clinic, alafu tutakuwa na crossover, na baada ya crossover moja kwa moja tutakwenda kuangalia timeout ambayo inakuwa inatufungia MCHOMO wetu kwa siku hii ya leo. Lakini kwa kuanza moja kwa moja tunaanza kuangalia na home court. Naam, katika home court tutaanza na kumwangalia Atiki Atiki. Atiki katika majuma mawili yaliyopita tulimzungumza hapa. Tulimzungumza kwa mapana, tukajaribu kuangalia the way alipotoka, lakini mahali alipo baada ya kuingia kwenye ligi ile ya NCAA. Lakini leo tumeirudisha tena hapa baada ya kumpata kocha wake, Coach Bahati Mgunda, ambaye baada ya kutoka Mwanza katika ile scouting ya Bahati kuangalia kufanya clinic na nini, akamchukua akamleta hapa, akawa naye pale JMK Park, wakawa wanafanya training na nini na kila kitu na mambo mengine yakaendelea pale. Sasa coach Bahati Mgunda alizungumza nasi hapa, lakini nirudi kwako Coach Kije.
Yeah.
Atiki amekwisha pata nafasi na sasa anaendelea.
Ya, mimi kwa kwanza moja kubwa la kwa kumpongeza yeye baada ya kucheza high school na kuweza kufanya vizuri. Hayo inaonekana kabisa kwamba tokea chini amekuwa developed very well. Na ukiangalia alipotoka Mwanza akaja hapa akafikia kwa coach Bahati na akawa kila siku anaenda na mtrain, na uzuri kabisa alipata nani shule nyingine ambayo alipata sponsorship, alikuwa anasoma pale High View. Kwa hiyo alikuwa anafanya mazoezi muda wote, coach Bahati anamsimamia na watu wengine pia walikuwa wanamsimamia, na Atiki tulianza kumuona alivyocheza under 17. No, ilikuwa under 16. Yale mashindano yalikuja hapa yalichezewa pale National Stadium. Pale ndo tuliona kwamba Atiki ameanza kubadilika na unaona kabisa anacheza basketball na nguvu imeshaanza kuja. Zamani alivyokuja footwork ilikuwa issue, lakini Bahati alifanya kazi kubwa ya kuweza kumtengeneza. Na ukiangalia baada ya pale alienda akacheza timu ya vijana kubwa, senior team. Yeye ndo alikuwa akiwa mdogo, kwa alikwenda pale na alicheza vizuri sana NBL ya mwaka ule. Kwa hiyo unakuta kwamba baada ya pale watu wakamuona na wale jamaa waliokuja hapo wakamuona, akapata scholarship akaenda kusoma za Canada. Lakini uliona kabisa alipofika Canada baada ya muda mfupi uliona kabisa kwamba alibadilika na akawa na mwili mkubwa na shule akaanza kwenda. Kwa hiyo kufanya vizuri shule na kucheza basketball ndio inakufanya wewe utoke uende kwenye level nyingine. Kwa wenzetu ndio kitu kikubwa ambacho anakiangalia. Na ukiona kabisa amefanya vizuri Exactly.
Na ndicho kilichoweza kumsaidia.
Kwa hiyo na ukiona pale ameenda BYU ni college ambayo ni kubwa na anashiriki ile NCAA, ile ligi ya college. Kwa kikubwa ambacho namtakia kwamba na hakika kabisa atafanya vizuri. Anapenda shule as Bahati said, na watu wakikaa na coach Bahati ukizungumza naye unaona kabisa anakuambia kwamba anapenda shule. Na kule shule ni kitu cha kwanza kabisa.
Ni ukiangalia hapa unaweza ukamwona mtu kama Kobe, LeBron, yani wachezaji wanahesabika, lakini waliotoka college priorities kwao ni college. Kwa hiyo unless labda huo umetokea kwenye ile tunaita Euro League, huo umetokea Ulaya na umecheza katika performance ya hali ya juu kama walivyofanya wakina Luka Doncic, wanaenda moja kwa moja kwenye NBA. Kwa hiyo nafasi ambayo ameipata Atiki nadhani ataitumia kwa sababu it's not about playing basketball peke yake, labda NBA peke yake. No, unaweza ukashindwa kucheza NBA lakini ukapata opportunity nyingine, kwa sababu naweza nikakupa mfano Masai Ujiri. Masai Ujiri ni president of basketball operation pale Toronto Raptors. Yeye alikuwa na dreams za kucheza NBA lakini bahati mbaya hazikufanikiwa, akawa scout, lakini leo hii tunaongelea ni moja ya mapresident ambao wana mikataba mikubwa. Actually wanamwangalia zaidi, timu nyingi zinamhitaji na apate mkataba mkubwa kabisa, na anaongoza timu ambayo ni machampion. Kwa hiyo it's not about playing basketball, unaweza ukapata pia nafasi nyingine katika basketball hiyo hiyo.
Tumsikilize coach Bahati Mgunda, yeye anasemaje, anamzungumziaje Atiki?
The way alivyotoka naye kule, alivyokaa naye hapa, malezi na mambo mengine kuelekea huko. Lakini pia kumbuka tu tutakuwa na Atiki.
Kitu cha kwanza nachoweza kusema ni kwamba bwana mdogo nafikiri ana kitu special kidogo, na naelewa wengi sana wanasema kwamba amepita kwangu. Nafikiri mimi ni mtu tu ambaye nimemgundua, baadaye nikaona kwamba ana kipaji, nikaja naye tukamleta Dar es Salaam kushirikiana na ndugu zake. Lakini nafikiri juhudi kubwa tumeifanya watu wengi, tukiwemo Watanzania wengi, kwa maana kuna makocha kina Ashrafu, kina Koneli, wote tulikuwa pale JMK Park, Robert Manyerere, tulikuwa ni watu ambao tunahangaika nao kwa maana hiyo. Lakini naweza kusema pia kwamba sehemu kubwa, kuna wakati nilikuwa nakaa naye nyumbani kwangu nikijaribu kumguide kwenye maisha yake yeye kama mchezaji wa mpira wa kikapu. Kwa hiyo ni kijana ambaye ana nidhamu, ana moyo wa kujifunza vitu na ni mtu ambaye asiyekata tamaa. Kitu cha kwanza ambacho na ningeshauri kwa Watanzania ni kwamba tujitahidi sana kumwombea, kwa sababu mimi kama kochi, kama mlezi, naona sehemu aliyofika ni ngumu zaidi ya sehemu nyingine alizotoka. Na kinachonipa ugumu huo kidogo ni kwamba nikiangalia, yani ni mtu ambaye amepata experience ya miaka kama 4 pap, mwaka wa 5 anakwenda kucheza NCAA Division 1. Kwa hiyo hakuwa na ile experience ambayo wachezaji wengi wanaowakuta pale tayari wanayo, kwa maana wenzetu wale wameanza kucheza ligi wakiwa watoto kwenye zile wanaita AAU League, wanakuja wamecheza kwenye secondary school, high school, then wanakuja kwenye vyuo. Kwa hiyo kuna experience, lakini kwa ile quality yake ya kutokata tamaa, ya kutaka kuendelea kujifunza, naamini anaweza akafanya vizuri sana. Na hiki kitu ni shauri tu hata makocha wengine huku, wachezaji na Watanzania kwa ujumla, kwamba hivi vitu vinahitaji sana concentration kubwa katika kumkuza na pia kupunguza baadhi ya mambo. Kwa mfano kwa wachezaji ni kwamba lazima uhakikishe unakula vizuri, unalala mapema, una focus na masomo. Naamini tunaweza akafanikiwa kucheza ligi hiyo kwa kipindi cha miaka hiyo atakapokuwa akisoma hapo. Wapo vijana wengi ambao nawaona wana uwezo, na wewe mwenyewe umeona kwenye ligi kama hii D League. Kwa hiyo wanachohitaji ni ile exposure, waendelee kushiriki kwenye mashindano, lakini bila kusahau kwamba wanahitaji mentoring. Ninapoongelea mentoring najaribu kuangalia Atiki nilikuwa nakaa naye vipi. Maana ilikuwa sio issue yangu tu, ilikuwa issue mpaka ya mke wangu, ilikuwa issue ya watoto wangu kuendelea kumshape. Atiki alikuja vyombo aoshi nyumbani, usafi kufanya ilikuwa, lakini wote walikuwa wanamsimamia na kila kiamka unafanya hivyo. Bahati nzuri alipata scholarship pale Highview Secondary School, napo tukawa tunaendelea kumlea kama mchezaji. Kwa hiyo kuwekeza inachukua muda mwingi sana na inahitaji watu kuwa na uvumilivu. Nafikiri na naamini kuna makocha wengi ambao wanawachukua vijana mikoani au wako nao wanawalea. Nafikiri ni wakati sasa hivi tupokee vitu kama hizi CRDB kutoa scholarship kwa mikono miwili na tu envy hiyo kitu ili tuende nayo. Naamini tutakuwa na vijana wengi watapenda kucheza mchezo, vijana wengi wenye vipaji watajitokeza, na tunaweza tukawa na kina Atiki wengine wengi.
Naam, huyo ni Coach Bat, lakini Atiki mwenyewe tulimpata akazungumza machache tu kwa sababu nayo mikataba inamfunga kuzungumza na media ile one on one inakuwa ni ngumu, lakini ametutumia ujumbe, hebu tusikie ujumbe wake yeye mwenyewe Atiki.
Cha kwanza kabisa ningeweza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila kitu, maana yeye ndio mwanzo wa kila jambo. Bila yeye nisingekuwepo hapa. Na pia ningeweza kuwashukuru watu wote wameweza kunisaidia mimi toka nipo mdogo mpaka nimefika hapa, kushika mkono pale ninapokosea mnanirekebisha. Ningependa kuwapa shukrani zenu kwanza. Na tuende kwenye point ya shule. Shule niliyochagua, watu msiokuwa mnajua, inaitwa BYU. BYU ipo Utah na siri ni Provo. Ya, na kwa nini nimechagua hiyo shule? Maana tulikaa, imenichukua kama mwezi kuchagua hiyo shule. Kwa hiyo tulikaa na coaches na family, ndio tukaona kwamba ndio mahali patakapo nifaa mimi nikienda huko, na program yao BYU ipo vizuri, ipo vizuri. Kwa hiyo mimi mwenyewe naona ni sehemu itakayonifaa kwenda kusomea huko. Na ningependa kuambia Watanzania hapa nilipo Bado safari ni ndefu, bado kama na miaka 5 ya kusoma na kikapu. Kwa hiyo naomba mzidi kunisupport, maana bado sijafika, bado malengo yangu hayajatimia. Kwa hiyo naomba mzidi kunisupport na ninawaahidi nitapiga kazi mpaka kieleweke. Kwa hiyo support zenu muhimu sana kwangu, na pia ningeomba muweze kuniombea sana, dua zenu muhimu. Kwa hiyo ningewaomba sana Watanzania mzidi kunifuatilia, msikate tamaa na mimi, na pale ninapokosea naomba muweze kunirekebisha na msiogope kunirekebisha, maana na mimi pia binadamu nakosea. So pale ninapokosea mnaniambia hapa Atiki hivi, fanya hivi, fanya hivi, nitawasikiliza na nitatimiza. Na kingine ningeweza kuwashauri ndugu zangu wote tunaocheza basket, naomba tuzidi kukomaa, maana mchezo wa kikapu sio kirahisi. Kwa hiyo naomba tukaze buti, na pale tunapopishana changamoto naomba tuzidi kukabiliana nazo, maana mafanikio yanakuja pale changamoto zinapoongezeka. Kwa hiyo naomba tusizidi kukata tamaa, tuzidi kupiga kazi. Asanteni sana, ndio nilichokuwa nataka kuwaambia iko Watanzania wenzangu. Nashukuru sana kwa wale mnaonisupport. Asante. Peace.
Naam, tumeweza kumsikia Atiki na kwa kweli alichozungumza una kifeel it kwamba unaona safari yake bado, na anawaambia Watanzania waendelee kumwombea kwamba bado anachokitaka yeye bado hajakipata, na anahitaji maombi zaidi, anahitaji baraka nyingi zaidi kutoka kwetu ili yeye aweze kufanikiwa. Na tumeweza kuona the way alivyokuwa akiaga kule kwao, maeneo ambapo alikuwa akipita. Unaona kuna kitu fulani, unajua ukiishi na watu vizuri, ukiwaaga vizuri na mafanikio yako, kwa sababu kila mtu akikuongelea vizuri ina maana kuna mafanikio yanakuja.
Yeah. Yeah, mimi kwa kusema ukweli ni kwamba hata mimi pia nawataka Watanzania kama yeye tulivyomsikia ni kwamba wamwombee na wamjalie mazuri, na tusiwe watu wa kujaji haraka kabla ya kuona kwamba baada ya labda after 6 months or 1 year yuko katika level gani, lakini kwa urefu wake na jinsi mwili wake ulivyokuwa, naamini atafika mbali. Tuone hapa hii miaka 3 hii tutaongea habari nyingine, na it's going to take us somewhere.
Lakini Michael, kwa kuongezea, watu wamekuwa wanasema labda wanashangaa kwa nini kaenda BYU, lakini huyu ni mchezaji ambaye ametakiwa na vyuo vingi, chuo kama Michigan, North Carolina, hivi ni moja ya vyuo vikubwa. Kwa hiyo na wenyewe aliona potentiality ya kwake yeye mwenyewe. So nadhani BYU itakuwa ni nafasi nzuri kwake, kwa sababu na pia nadhani kaangalia ile playing time yake atakayoipata, kwa sababu kusudi kwanza ucheze NBA, nafasi ya kwanza ujihakikishie ile playing time minutes kwa
Exactly.
Una namba pale ndani,
nafasi yake yeye kubwa anayocheza ni protecting the rim, protecting the area nzima, yeye ndo nafasi yake kubwa. So ile inahitaji playing time. Unaweza usiscore point nyingi, lakini unawapa kitu gani pale juu?
ukachukua rebound zote pale juu, chukua rebound offense defense, yani wewe
Kwa hiyo sasa ile unaipataje? Ni lazima upate ile playing time ya kutosha. So nadhani BYU kwake yeye atapata nafasi kubwa. Ni vyuo ambavyo competition ipo, lakini anaweza akacompete zaidi kuliko angeweza kuchagua vyuo kama North Carolina, akaenda vyuo kama labda UCLA.
au Michigan.
Hivyo ni vyuo ambao kweli unapata cream ya wachezaji wa basketball wa level kubwa kabisa. Kwa hiyo nadhani hii ni choice nzuri kwake na tumtakie mema. Mchomo si tunamtakia mema.
All the best Atiki katika maisha yako huko ulipo. Bado tutaendelea kuwasiliana na wewe pale tutakapokuwa tunahitaji jambo fulani, usisite basi kutuambia, kutudokeza. Tutoke hapa, tutoke katika hii issue ya Atiki, tuangalie waraka. Tunaweza kuona TBF wametoa waraka sasa kwa vyama vya mikoa, lakini pia wanazungumzia kuhusiana na ligi zichezwe vipi na vitu kama hivyo.
Zichezwe vipi?
Tumemsikia katibu Michael Mita akizungumzia hilo.
Ya, mimi kwa kifupi ule waraka umetoka. Kwanza la kwanza kabisa kubwa ambalo nilizungumzia kama chama cha mpira wa basketball Tanzania ni kuhusu ushiriki wa international games. Wamezungumza na kutoa tarehe za makadirio za hizo games kuchezwa lini.
The games
Lakini kikubwa ambacho cha kwanza ambacho walikuwa na uhakika kabisa hawana kwa tarehe, lakini wana wa miezi ambayo itachezwa, ambayo kama BAL Basketball Africa League wamesema itachezwa Oktoba au Novemba Rwanda Kigali, ambapo timu ya kwetu moja ambayo ni mshindi wa National Basketball League Kurasini Heat watatuwakilisha kule.
Itachezwa
Na ukiangalia pia vile vile katika mashindano ya Zone 5 Club Championship ambayo ni timu mbili zinashiriki, ambayo ni Oilers na Don Bosco Panthers ya Dodoma. Ukiangalia au ni kwamba wiki hii Alhamisi au Ijumaa baada ya Afro Basketball kuisha ndo wana kikao chao na FIBA, then watakaa watazungumza na kutoa tarehe ambazo zitafanya hiyo Zone 5 kucheza.
kwa basi kuisha. Zone 5 kuchezwa.
Kwa upande wa wanawake pia tutawakilishwa na Red Lions ambao ndo mabingwa na mshindi wa pili ambaye ni
Jeshi.
JKT
JKT Stars. Kwa nao pia wanasubiria hiyo ratiba ambayo nafikiri zitakuwa zinaendana au zitakuwa zimepishana kwa wiki moja, kwa sababu mara nyingi international games unakuta BAL inachezwa qualifiers, then inakuja Zone 5, then inakuja wadada.
Zone 5 wadada
Kwa hiyo unakuta tutakuwa na wiki tatu ambazo zitakuwepo ni yes, na nafikiri zitasogezwa kabisa huko, zitakuwa nazo tunafikiria tunaona kwamba na hisia zetu zinaweza kaa huko kwa kwenye Novemba, Oktoba.
za intensive, yani back to back ile.
Kwa hiyo hicho ndo kikubwa ambacho wamesema TBF. Kurudi kwenye loko, tunaongelea kwamba wao wamesema kwamba ligi za mikoa zote zinatakiwa zichezwe kuanzia March mpaka June mwishoni au Julai early. Kwa hiyo wanachotakiwa kufanya kwa sasa hivi, ligi zote za mikoa ambazo zinatakiwa zianze, na zikianza inatakiwa zichezwe ili kupisha mashindano mengine yaendelee. Kwa mfano kuna NBL ambayo itachezwa mwezi wa 9, zitaanza kanda mwezi wa 8, wataanza kanda mwezi wa 7 katikati mpaka mwezi wa 8 zote zimemaliza, then itachezwa.
Wewe kile kitu ambacho amekizungumza Michael unakiangalia vipi?
Mimi nachokiangalia ni kiko sawa sawa kwa
Maana tutamsikiliza yeye anachokisema hapa. Kwanza tumsikilize.
okay.
Tumsikilize yeye anasemaje, alafu nyinyi mniambie mawazo yenu juu ya kile ambacho amekizungumza. Je, nini kifanyike katika hilo?
Sawa. Sawa.
Hebu tumsikilize Michael Mwita pamoja na waraka ambao amekwisha utoa, lakini hebu tusikie TBF wao nini ambacho unakiona kwa msimu huu wa 2021 kwenda 2022.
Kuna vitu ambavyo tulipaswa kuvikumbushia kwenye mikoa kutokana na mlolongo mzima mpaka kufika pale kwenye ishu za michezo ya FIBA. Kimsingi ni kwamba timu zote ambazo zinashiriki ligi ya RBA kwenye level ya mikoa wanatakiwa waweze kucheza ligi zao kuanzia Februari mpaka mwezi Juni mwaka huu, wao wameshamaliza kila mkoa. And then baada ya kupata mabingwa ya mikoa tuweze tukaenda kucheza kwenye kanda, ambapo kila TBF kwa sasa hivi tuna kanda 8 za kibasketball, ambapo mabingwa wa kila mkoa watacheza kwenye kanda zao katika kupata wawakilishi ambao tunasema TBF Zonal Basketball Game, ambapo tutapata watu timu 8. Zile timu 8 zitakuwa zicheze kati ya mwezi wa 7 na wa 8 wameshamaliza. Baada ya hapo tuweze kuendelea kwenye ligi ya NBL Playoff, kwa maana kwamba kuna timu 8 ambazo zilibakia mwaka jana wakati wa michezo ya ligi kuu ya basketball. Zile timu 8 ni zile zilizoingia robo finali. Sasa zitaungana na timu 8 hizi ambazo zinatoka kwenye ligi ya zone, zinakuwa jumla timu 16, tunacheza playoff. Na hii playoff tutatarajia kucheza mwezi wa 9 mwaka huu. Hiyo tumemaliza tupate mwakilishi wa bingwa wa Tanzania kwa mwaka kesho kwenye michezo ya ball. Alafu pia na wawakilishi kwenye michezo ya zone 5 kwenye kanda ya 5. Sasa kwa mwaka jana bingwa alikuwa ni Kurasini Heat, ambapo yeye atawakilisha nchi kwenye mchezo ya ball Basketball League of Africa ambayo ina udhamini kati ya NBA na FIBA wanashirikiana, ambapo itafanyikia Kigali. Lakini pia ina stage ball, ina preliminary stage kwa sababu ni kila nchi inatoa timu moja moja. Kwa hiyo zile timu zinagawanywa katika grupu 4. Wanacheza afu baadaye wanachagua timu kutokana watakazoenda kwenye stage ya pili. Kwa vile vile wakimaliza ile stage ya pili ndo wanaenda kucompete. Sasa kuna timu 12 katika ball ambao hatukucheza kutokana na issue ya changamoto ya ugonjwa wa coronavirus. Kama unavyoona corona, nchi nyingi zimesimama kwenye sport. FIBA nao waliweka utaratibu wake, kwa hiyo zile game hazikuweza kufanyika kama ambavyo ilipaswa kufanyika mwaka jana, lakini mwaka huu zitafanyika kuanzia mwezi wa 3 mpaka mwezi wa 6. Zipo zinaweza kufanyika hapo kwa wale wawakilishi 12 ambao walishapewa, na kwa uzuri Ni kwamba kanda ya tano tunawakilishwa na timu ya Rwanda ile ambayo walikuwa tunaita Patriot, ambao waliweza kufanikiwa kuwa mabingwa katika michezo ile. Mbali na hiyo, bingwa katika nchi anawakilisha BO, lakini pia mshindi wa pili na mshindi wa tatu kwa mwaka jana. Kwa mfano, mshindi wa pili mwaka jana alikuwa Oilers na mshindi wa tatu ilikuwa Don Bosco Pathfinder Dodoma. Hawa wataenda kuwakilisha michezo ya FIBA Zone 5 na yenyewe itafanyika kati ya mwezi wa 9, wa 10, wa 11 hapo, lakini bado haijakuwa confirmed. Na kwa upande wa wanawake, bingwa ambaye alikuwa ni timu ya Don Bosco Red Lion na mshindi wa pili alikuwa ni JKT. Wao watawakilisha michezo ya FIBA Zone 5 kama ilivyokuwa zamani, sambamba na Oilers pamoja na Don Bosco Pathfinder, ambao michezo hiyo itafanyika kati ya mwezi wa 10 na wa 11. Kwa huo ni mfumo wa FIBA ambao wameuweka sasa hivi. Kwa hiyo timu ya Kurasini kwa rekodi tuliyokuwa nayo inakuwa ni timu ya pili ya Tanzania kuweza kuqualify kushiriki mashindano ya BO Afrika, kwa sababu timu ya kwanza ilikuwa ni JKT ambao mwaka jana walicheza, lakini bahati mbaya hawakufanya vizuri sana. Lakini tumejifunza kutokana na makosa yaliyokuwa hapo, kwa sababu na mimi nilikuwa mmoja wa wasindikizaji katika ile timu, katika ule msafara, katika kiongozi wa TBF katika kusimamia vitu ambavyo ni vya msingi ambapo kisheria tulipaswa kuwa hapo. Lakini naamini Kurasini mwaka huu watakapoenda kushiriki wanaweza kufanya jambo, kwa sababu ile michezo inaruhusu timu kusajili watu kutoka bara la Afrika, nje ya bara la Afrika na ndani ya bara la Afrika. Kwa hiyo kuna limitation ambayo wameweka. Kwa hiyo ukizingatia ile, tunaweza tukapata wachezaji kutoka NBA au NCAA au Europe, popote pale, lakini wameweka namba. Wachezaji nje ya Afrika wanakuwa wawili, ndani ya Afrika wanakuwa wanne, na kwenye nchi yako wanakuwa wale waliokuwa wamebakia 6. Kwa hiyo unaweza kusajili watu 15 lakini utawatumia 12. Kwa hiyo sasa hivi cha kujipanga ni kuomba baadhi ya kampuni na taasisi mbalimbali ziweze kuidhamini timu ya Kurasini Heat kwa kuweza kuisaidia kufanya vizuri kwenye mashindano hayo. Itajengea Tanzania sifa mojawapo kwamba sisi tunakoelekea sasa hivi kama basketball ulivyoona, Tanzania ni nchi ya mchezo. Kama football wameweza kufanya vizuri kwa sababu wamekuwa na facility nzuri kama tunavyoona pale kwa Mkapa, wanaweza kucheza vizuri na wanaweza kushinda kama tunavyoona Simba wanachokifanya, kwa sababu wamekuta facility, ground, pitch iko vizuri, wanaweza kucheza mpira standard. Na tunaamini hata basketball hivyo hivyo, tutakapokuja kupata arena nzuri, tunaamini ile excitement, motivation, inspiration ya watu kucheza basketball itakuja, na vile vile makampuni yataweza kuinvest katika kutangaza na kubrand product zao. Kwa hiyo nafikiri kama ambavyo tumeona kwenye Taifa Cup tulivyokuwa pale Dodoma, basketball ilivyokuwa na sponsor wale CRDB partner, ukiona Sanlam, ukiona Azam, wakati tuna media house kubwa, tukiwaona watu wa insurance Sanlam pamoja na Club, tumeweza kuona kitu ambacho kwa kweli ni sio kigeni, lakini ni kikubwa, lakini kimeleta manufaa kwa jamii, kimeleta social responsibility kwenye baadhi ya mambo.
Tumesikia alichokizungumza na pamoja na yale ambayo umeyaeleza. Nini mtazamo, labda nianze na Jerry, nini mtazamo wa kile ambacho kimezungumzwa juu ya hizo ratiba za ligi ambazo zimeshatangazwa na msimamo wako?
Kwa kuanzia, TBF wamefanya kitu kizuri kwa kuweka hivi vitu prior, yani mapema tu na watu wakajua nini kinatakiwa kifanyike. Lakini mitazamo yangu mimi inaanzia kwanza, tuliongea last week hapa kuhusu vyama vya mikoa vifanye uchaguzi. Ligi zimekuwa instructed zichezwe kuanzia mwezi wa 3 mpaka Juni around hapo. Wao wameshamaliza ligi. Lakini kwa kidogo tu kwa kuangalia hapa ni Zanzibar peke yao ambao ndo ligi imeanza. Lakini mikoa mingine bado, na kuna mikoa inatakiwa ifanye uchaguzi, haijafanya uchaguzi. Kwa hiyo sijui ni nani atakayeenda kusimamia ligi hizi kwa wakati huu. Kwa hiyo zianze hapa zifanye uchaguzi mapema na watoe ratiba lini ligi zinatakiwa kuanza. Lakini mimi nitoe angalizo tu. Tumeona pale wamesema last 16 ya NBL itafanyika kwenye around mwezi wa 8. Ila basi tutake safari hii mikoa ishiriki, kila mkoa at least ijiguse, ipate bingwa wao mmoja wamlete kwenye NBL tuweze kuona ile competition. Lakini hii ni kwa sababu gani hatuwezi kuona? Kwa sababu mikoa mingi ligi haichezwi. Kwa hiyo tuambie tu Viongozi watakaochaguliwa na viongozi waliokuwepo madarakani wafanye mikoa yao icheze ligi, kwa sababu basketball ni mchezo ambao unakuwa na unawapa nafasi nyingi sana vijana.
Kabla tujakwenda mbali, kwanza wamezungumzia ishu ya uchaguzi kwa mikoa. Hebu tumsikilize Michael Mwita kwenye hii ishu ya uchaguzi kwa mikoa imekaa vipi kwanza?
Kwa sasa hivi mikoa mingi inahitaji kufanya uchaguzi kwa sababu vipindi vya uchaguzi katika kila mkoa tulikuwa tumeweka miaka minne minne. Ukilinganisha sambamba na TBF. TBF mwaka huu wanatarajiwa kufanya uchaguzi mwezi Disemba, lakini tunaamini kwamba na mikoa pia inahitaji kufanya uchaguzi wake kati ya kipindi hiki kabla hatujaelekea uchaguzi mkuu wa TBF. Kwa hiyo mimi ninaomba viongozi wa mikoa mbalimbali waweze kujiandaa, wawasilishe taarifa zao kwa maafisa mchezo wa mkoa husika ili waweze kupangiwa utaratibu wa kuweza kufanya uchaguzi, kwa sababu lazima kuwepo na notice ya siku 90 kwa ajili ya jambo hili, kuwapa watu nafasi ya kuchukua fomu, kurejesha na kuangalia utaratibu na zile ishu za kuangalia anafaa kuwa kiongozi au hafai kuwa kiongozi. Lakini rai yangu kwa wanamichezo hasa basketball stakeholders, naomba tujitahidi kuchagua watu ambao wanaweza kutusaidia kututoa hapa tulipo tuweze kusogea sehemu nyingine. Sio lazima niwe mimi au wewe au mtu mwingine, lakini kumwangalia huyu mtu anaweza kutusaidia kutoka hapa kwenda sehemu nyingine, lakini sio ile ya kufanya tu ushabiki. Tatizo la basketball tumekuwa tunachaguana kwa ushabiki.
Lakini turudi sasa kwenye pointi yake anayozungumzia uwekezaji. Unajua kuna uwekezaji kwa ngazi ya vilabu, kuna uwekezaji kwa ngazi ya mikoa na uwekezaji kwa ngazi ya taifa. Kwenye vilabu huku unaweza ukatengeneza timu kwa ajili ya kwenda kushindana kimataifa, lakini naamini kabisa kama tukiwa na wachezaji wazuri loko, ina maana tuna timu ya taifa nzuri.
Kabisa.
Kama tuna wachezaji wazuri ndani ya vilabu loko, ina maana tuna timu ya taifa nzuri. Kama tumewatoa wachezaji wengi kwenda kwenye vyuo hivi, let's say labda kwenye wakati kucheza ligi Kenya, wakaenda kucheza ligi Rwanda, wakaenda kucheza ligi Uganda, tukapata wengine labda ndo hao wakina Atiki. Inapofika mashindano kama haya tunasema tunamuomba mchezaji, sidhani kama inashindikana.
Watu wanafanya mazoezi na watu wana determination kubwa, lakini ujue inafika mahali kwenye level hizi za club watu ndio they invest kwenye level za club, lakini haiwi ile kubwa kiasi cha kwamba kitamsustain every player, kitamsustain hata yule ambaye analipwa hata shilingi 1, shilingi 2. Umeona kuna mwingine halipwi kabisa, umeelewa? Kwa hiyo inafika kipindi inakuwa ngumu, umeelewa? Lakini tungekuwa na kitu, kwa mfano a very good example, tumecheza ligi ya Dar es Salaam, watu wameinvest a lot of money kwenye timu zao, kwenye clubs, lakini end of the day hakuna kombe, hakuna chochote, nothing happened.
Sure. They get nothing.
Kwa umeshinda, umefurahia pale uwanjani, ukiondoka boom, okay. Umeelewa? Kwa hiyo kuna vitu hapa katikati yani vinatakiwa
Vinatakiwa vifanyiwe kazi,
Havijakaa sawa.
vifanyiwe kazi. Kwa hapo ndo vipi kwa kwangu mimi.
tuachie hapo, vinatakiwa vifanyiwe kazi. Message sent, message
Yes. Yeah.
Message sent.
Hivyo tu vikifanyiwa kazi hivyo, captain,
sent and deliver.
Message sent.
everything is gonna be okay.
Ah, deliver.
Kwa sababu mtu atakuwa ajue tu kwamba pale juu natakiwa nikishashinda napata shilingi 100
Bana, tayari message sent.
Michael, kocha ameongea na emotion sana.
Message sent. Bana, bado tupo katika home court. Tukitoka hapa tukiwa tunaendelea kwenye home court tunakwenda Arusha. Arusha kuna basketball inaitwa Soweto Basketball Tournament. Inaitwa bonanza lakini ni tournament kwa sababu kuna mikoa, kuna Dodoma, kuna Arusha, kuna Kilimanjaro, kuna Dar es Salaam.
na Dar es Salaam.
Hii mikoa minne imepeleka timu. Yaani pale Arusha weekend hii patakuwa patoshi.
Tunakiangalia kuna mashindano yameisha juzi na ukiona kabisa yeye ndo amechukua ubingwa, hiyo timu ilikuwa ni ya Bariki. Lakini sasa Chris amekuja naye na bonanza lake, amejaribu kuangalia huko nje ya Arusha alete watu gani ili tupate vionjo. Kwa kama mabingwa wetu wa nchi kwa upande wa vilabu Kurasini wamepeleka timu.
Watakuwepo pale.
Kwa hiyo pale wapo pale.
Don Bosco Panthers naona watakuwepo.
Pale patakuwa patamu sana pale.
Na shughuli zitakuwa nzito pale, tutaona pale pull up jump, ma dribbling yale tulikuwa tunafundishwa na kina Ashrafu hapa, tutayaona pale. Kwa hiyo mimi nachosema usikae mbali. Soweto pale patakuwa patamu.
Mambo yote unapata kwenye mchomo.
Lakini Michael, katika hilo hilo aliongelea kuna dunk contest. Watu watakao kuwepo mzee wapo ni hatari. Haji Mbegu yuko ndani.
Nani?
Haji yuko ndani kwenye dunk. Kama kawaida mzee wa rebounds Jimmy yuko ndani.
Jimmy.
Probably na Mwalimu Eli anaweza akawepo ndani. Sasa ukiangalia hizo level mzee wangu
Hizo hates hizo.
Kuwa na hate lakini sio kupiga danki nzuri.
vitu asi tulikuwa tunaona Mopele tumemsahau.
Kuna Mopele super super fly.
Mopele yupo. Mopele yupo alicheza Musoma kwenye
Ameshapona magoti bwana?
Yuko vizuri.
Yuko vizuri.
Yuko vizuri sana.
Timu 10 na ngapi?
18.
18.
18 za wanaume, 5 za wanawake.
Timu 5 za wanawake.
Kwa hiyo kazi itafanyika.
Chris, tuambie.
Kama mdau nimekaa nimeona Arusha tumepoa sana, tuko nyuma kimichezo, inafikia wakati mwingine kama Mbeya wanatuzidi, kama walivyoshinda mwaka jana Taifa Cup wanatuzidi, tukaona tuandae kitu itahamasisha, itainua vijana wetu na watoto wadogo tunawafundisha. Kwa hiyo tumeona tuandae hii ichangamshe mji na ikiwepo serikali wajue kwamba Arusha pia kuna kikapu waweze kutusaidia. Kwa hii program tumeandaa hivi, tutakaribisha maofisa wa Dar es Salaam na Dodoma, tutashirikiana kupanga hizi ratiba kwa magrupu kwa sababu timu ni nyingi sana, tuna timu karibu 18. Kwa hiyo tutapanga kwa magrupu kama mawili, grupu la kwanza mshindi wa kwanza na wa pili, na huku mshindi wa kwanza na wa pili. Then tunakwenda semi final, tunapata hapo tunapata mshindi. Ndani ya saa 10 tutakuwa tumemaliza. Ndani ya saa 10 tutakuwa tunacheza final na mgeni rasmi atakuwepo pale, mkuu wa wilaya. Kwa hiyo tutakuwa tumemaliza tournament yetu siku ya Jumapili. Ni tulishaandika hadi kwenye zile post kwamba kuna medali kwa mshindi wa kwanza, kuna kikombe, pia kuna zawadi ya MVP, pia kuna mshindi atapata wa dunk competition atapata shilingi 50,000 na defender bora pia naye atapata zawadi. Sikutegemea kama mwamko ungekuwa mkubwa mpaka sasa, sikutegemea kama hizo timu zingine zingekubali kuconfirm zinakuja, kama hiyo Nairobi, kama ikiwepo Dar es Salaam nimepata timu mbili, Savio na Kurasini wanakuja, ikiwemo Dodoma, bado Tanga nao wanakuja, wananijulisha kama wanakuja timu mbili leo usiku. Kwa hiyo tumefurahi na hatujategemea kama ingekuwa kubwa sana, lakini matokeo yake imekuwa kubwa sana. Kama kuna wadau wengine wako waje waweke bidhaa zao, waje watusapoti na sisi tuweze kujulikana na wao wajulikane.
Naam, hiyo ndio home court na ndio tumemaliza home court katika style hiyo. Tumetoka Arusha, tumesikia Chris alichokizungumza hapo, na kikubwa ni kusubiri kuona vionjo ambavyo vitatokea, lakini mchomo utakupa burudani huo, hiyo burudani itakayokuwepo
Tapata.
tutapata. Ndio maana kuna mchomo, dunk confidence, three point shoot up, dazzle dazzles nini.
Madanki madanki nini nini. Ndo vitu vyetu sisi. Sana.
It's all about entertainment.
Yeah.
Yeah, it's all about entertainment. Tutoke katika home court moja kwa moja sasa tuangalie clinic. Clinic yetu bado tunaendelea na tuko bado na Coach Isiaka.
Yes.
Coach Isiaka anaendelea na nini leo? Last week tumeangalia akiwa akifanya passing na ilikuwa ni passing only.
Passing only. Yes. Na leo utaona kabisa anakwenda kwenye kutufundisha shooting.
Coach Isiaka, now the ground is yours.
Last week tulikuwa na session ya passing, basic passing kwenye sehemu tofauti tofauti za uwanja. Kwa hiyo leo another day katika mchomo tuna section ya shooting, how to shoot the basketball. Kwa hiyo nina Louis pamoja na Oscar watatuonesha leo jinsi ya kushoot vizuri ukiwa ndani ya uwanja, wapi tutaanzia kushoot na wapi tunamalizia. Ya kwenye shooting, kila kocha ana filosofi yake ya shooting na kila mtu ana shoot vile ambavyo yeye anaona kwake ni sahihi. Sawa. Kwa mimi nitakachowaelezea leo ni kitu ambacho nina experience nacho, ambacho nimefundishwa na ambacho nimekitumia na kimenisaidia kwa mimi mwenyewe individual. Nilishakuwa best 3 point mara mbili na pia I'm a good shooter. Ukiwa nyumbani Ukiwa nyumbani umelala labda kwenye kitanda, chukua mpira wako ukiwa umelala hivi and then you shoot it. Kwa hiyo unakuwa unatengeneza hii list. Sawa. Alafu labda unaweza kufanya hivi hapa 20. Kwa mara ya kwanza ukiwa una shoot hivyo, mpira huwezi ukenda kwenye usahihi. Lazima mpira utakuwa unaenda upande huu, upande huu utakuwa unakosea, lakini the more utakapokuwa unafanya kila siku, utaona mpira una shoot huko umelala ukiwa unaenda juu na kurudi pale pale. Kwa hiyo ukitoka ukilala ukiwa umelala hivi una shoot and then the other one unanyosha mkono straight au ukunji una shoot huku ukiwa umelala. Kwa hiyo mpira utakuwa unaenda hapo juu unazunguka. Inakusaidia sana. Kwa hiyo leo nitaanza na Louis na Oscar kushoot chini. Wataalamu wanasema hauwezi kushuti hatua 25 ama hatua 30 huku mbali kama hauwezi kushoot pale kwenye hatua moja ama step moja. Kwa hiyo lazima tuanze chini kushoot. Sawa eh? Sasa hapa tutaanza kunyosha mkono juu straight, kwa elbow iko straight, mkono wote uko straight. Huu mkono lazima uextend. Huu mkono lazima uextend ukitaka kushoot, hutaki kuwa chini. Kwa hiyo tunaposhoot chini ya goli tunakuwa tuna form nzuri sana. Sawa. Kwa hiyo tutaanza na Luis, utashoot tatu na ukishoot mpira usianguke. Mikono acha juu, pokea mpira, shoot tena ili kuzoea mpira kuwa katika motion nzuri. Kwa hiyo utaanza na Luis. Let's go. Ha? Count, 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 count. Count. Sauti. Aha. 3. Let's go. 1. Ya, mikono juu, pokea mpira kule kule juu. 2. Aha. 3. Ukiwa karibu na rim, kama rim iko hapa juu, sawa. Let me show you here. Kama rim ikiwa huko hapa, it means rim inakuwa iko juu sana, the angle iko juu sana. Kwa hiyo itakutaka wewe ukiwa hapa uconcentrate sana kwa ajili ya kumaliza. Concentration, you have to focus how you release the ball. Kwa hiyo kila kitu kinakuwa kiko kwenye akili. Sawa. Endelea. Na ukirudi hapa, mkono wako kama pale chini ulikuwa huko hapa juu, utashuka like here. Kwa hiyo uta make shot. Sasa ukiwa unarudi nyuma, shots yako inakuwa iko rahisi zaidi. Sawa. Ukishafika huku mpira hauwezi kuutoa juu. Lazima mpira utautolea. Endeleeni, endeleeni, endeleeni. Lazima mpira utautolea hapa chini. Kuanzia this part from here and then you shoot it. Sawa. Kwa hiyo ukitolea hapa, mwisho ukifika hapa you release it. Sawa. Kwa hiyo hiyo ni 5 feet. Sawa. Na wakitoka hapa katikati, katikati, kwa lazima ushoot kwenye hizi angle zote. This is basic shooting drill. Ina impact kubwa sana kwa mchezaji yoyote ama mtu yoyote ambaye anajifunza basketball, hata kama ni mchezaji mkali, unataka kuwa the best shooter, do this drill. Ina impact kubwa sana na ina matokeo mazuri. Sawa. Kwa hiyo you see how the ball wanapoitolea is up. Umeona? Na unaweza ukafanya hii drill ukaja ukashoot 3 point moja ukapata kirahisi, kwa sababu unakuwa tayari na form iko vizuri, target iko vizuri, you release it on the follow through. Is the best one. Sawa. Kwa hiyo tukimaliza hapa tunakuja kwenye kitu kingine, kwa sababu hapa walichokuwa wanafanya, endelea, walichokuwa wanafanya ni shooting, lakini huko sehemu moja. Sawa. Kama umepewa tu pass, umekaa hapo umeshoot. Sawa. Kwa nataka tuone shooting wakiwa mtu unakimbia, umekutana na mpira una shoot. Sawa. Tutaenda kwenye hii drill. Nao ni moja wapo ambayo huwa naifanya mara kwa mara kwenye timu yote kubwa nikienda lazima nifanye hii drill kwa sababu ina impact pia. Yeah. Hii drill mara nyingi kwenye shooting. Kwa hiyo now kwenye shooting kuna wakati utashoot huko ukiwa huko comfortable. Sawa. Umesimama tu mpira unapewa una shoot. Ni sawa, lakini kuna wakati mwingine lazima ujifunze ukiwa una shoot ukiwa uko uncomfortable. It means uncomfortable ukiwa uko katika condition ambayo ni uko tu straight hivi umekaa, sawa. Uncomfortable labda umeinama, mpira umeuchukua, Umeshoot. All those zitakusaidia mwili kuwa flexible, kwenda katika mazingira tofauti tofauti, and the way unaenda ku improve. Kwa hii drill is the best katika session hiyo. Naomba uchange angle. Change angle. Yeah, this angle now. Let's go. Lazima kuchange angle katika position tofauti tofauti ili mwili uweze kuzoea, miguu iweze kuzoea. Usishuti tu katika angle moja kila siku. Kwenye game haitatokea ushuti tu hapa hapa. Sometimes mpira utapata pale, sometimes mpira utapata kule chini. Kwa angle zote lazima tuende nazo hivi. Let's go, let's go. One, let's go, let's go. Sawa? Aha. Okay, let's go. Umeona mimi hapa nimeanzia katika, unaanzia katikati, nyingine inaweza kaanzia kwenye elbow akaja this side, nyingine kwenye upande huu hapa, sawa? Ama nyingine inaweza akaja this part huku pembeni. Kwa sometime utakuwa unakimbia, lazima unaweza kugeuka na kupata mpira na kushoot. Kwa hiyo utafanya kwenye engo hii nyingine upande huu hapa. Sawa. Kaa nyuma yangu. Geuka. Bo. See. Okay, let's go. Nataka nisikie sauti. Kama mpira hauiti, yeah. Lazima uwe na confidence now, bo. Bo. Okay, let's go. Okay, let's go. Okay. Bo. Okay. Let's go. Okay, sawa. Zote naelezea vile vile. Sometimes you learn, geuka kwa nyuma, it's a ball. You take it, you shoot it. Kwa hiyo cha msingi footwork guys, footwork. Mazoezi ya footwork na pivot turning lazima. Njoo hapa Oscar. Yeah, na Luis Cup. No, the passer, kaa pale Luis passer. Kaa pale, you are the passer. Mpe mpira. Stay this side. Okay, I come for the screen. Let's go. Here. Step, yes. Push out. Let's go. Luis, come here. Yeah. You see, sometimes you take a screen. I want to see your foot, eh? Screen here. One hand. Yes. Kwa hiyo ni kuzoea mguu, take it in for the balance. Coach Evaristi. Coach Evaristi, kama miguu yako haibend hivi, hamwezi kuelewana. What they need is your feet must be bent ili uweze kupata nguvu za kushoot. Umeipata? Kwa hiyo ndio maana nasema footwork is balancing ambazo tulikuwa tunafanya hapa zote. Ukiangalia drill ya kwanza shooting ndani mule ilikuwa tu umesimama wima, you take shot. Kwa the more we go, nilikuwa siwaambii kuhusu labda si bend, nilikuwa siwaambii, lakini the drills zenyewe zilikuwa zinawafanya lazima wainame, lazima wa turn. Umepata eh? Kwa hiyo kile kitu kimeenda vizuri, na hii drill inasaidia nini?
Pia pale pale footwork, kwa sababu tumeona katika drill zote zinachangia kwenye footwork ile. If you want to be a good shooter, lazima uwe na footwork nzuri kwenye miguu.
Sauti.
So lazima uwe na footwork nzuri kwenye miguu kwa sababu ukiwa unacheza basketball, it's all about what comes from the legs going up. That's how you play basketball.
Body iko balance here. Sawa. And then my hand is, this is my elbow. The elbow is in up. Sawa. And then my eyes on target. Lazima utaangalia juu kwa sababu gani? Kwa sababu the ball is iko juu. And then the last one, F, is follow through. This is follow through. This one, what they say follow through. But here, I'm not elevating. I'm not jumping. Sawa. There's no another E. Umeelewa? Kwa zote zilikuwa zinatokea hapa, lakini nilikuwa sijawaambia, nimekuja kuwaambia mwisho. Umeelewa? Which is good. Kwa hiyo kwa leo kipindi cha mchomo kinaishia hapa. Ulikuwa na mimi trainer wako Isiaka Masudi, na nilikuwa leo na Louis pamoja na Oscar kwenye shooting drill. Tukutane kwenye kipindi kingine. Ciao.
Tumeweza kuona Coach Isiaka akitupa hizo drill, vitu vitamu ambavyo tumeweza kuviona. Passing tumemaliza. Sasa tumeona shooting, off dribbles inakuwaje, jump and shoot, vitu kama hivyo.
Catch and shoot nini? Safi kabisa.
Kuna kichwa kuzungumza hapo, sio karibu.
Mimi siwezi kuzungumza kwa sababu shughuli kashaimaliza. Nimemaliza mimi.
Tumemaliza. Na katika crossover tunamwacha Big Jerry. Big Jerry ana vitu vizuri sana. Atatueleza kwenye All Stars mambo yanakuwaje, kuna wachezaji hawatocheza All Star, kuna mambo mengine kadha wa kadha ambayo yanaendelea kwenye NBA. Sasa coach Kije yeye sasa atakaa kimya, atakuwa msikilizaji kama mimi. Tunapata vitu vitamu.
Lakini tutaongezea ongezea nyama fulani mbili tatu hivi.
Tuta tupia tupia.
Kwa sababu ujue kabisa Utah pia wamepiga kichapo. Utah.
Baada ya game 20.
Baada wameonyeshwa kwamba kuna maumivu.
Baada ya game 20 wamepiga wametulia. Hiyo sio hiyo.
Bwana, tupeleke.
Kwenye crossover kuna vitu vingi sana, lakini mchomo tunakuja na vichache katika vingi. Tunaanzia kwenye All Star. All Star bwana ni mchezo ule ambao tulisema utafanyika tarehe 7 Machi. Ni mchezo wa mabingwa, mchezo wa wachezaji ambao wameonyesha uwezo mkubwa. Lakini tumeshuhudia ile reserve list imetoka ya wachezaji ambao watakuwa wa akiba baada ya ile first five kutoka, then wakataja wachezaji wa akiba, na tumeshuhudia majina makubwa yakikosekana katika ile reserve list. Tumemshuhudia mtu kama Russell Westbrook amekosekana. Tuliona pia David Booker, mchezaji wa huyu wa Phoenix Suns ambaye amefanya uwezo mkubwa sana, naye alikosekana, lakini nitakwambia mbele kuhusu Booker. Sabonis kutoka Indiana Pacers naye alikosekana, lakini mbele naye ana kitu chake, kwa hiyo nitakwambia mbele. Kwa hiyo kuna majina makubwa. DeMar DeRozan kutoka San Antonio Spurs naye pia wamemchinja katika ile reserve list. Kwa hiyo kuna majina makubwa pia amekosekana, kina Victor Oladipo au it was obvious, lakini pia amekosekana. Kuna wachezaji wawili ambao walikuwepo kwenye All Star. Kwa upande wa East, Kevin Durant KD, captain huyo ambaye wa East atakosekana kwa sababu ya injury ambazo amezipata. So probably walitegemea angeweza kuwepo, lakini bahati mbaya akiwa ametoka kwenye msimu wake mzima wa majeruhi amerudi tena kwenye majeruhi, so atakosekana kwenye ile All Star game. Kwa hiyo nafasi yake imechukuliwa na mtu ambaye ni Sabonis. Sabonis ni moja ya wachezaji ambao wamefanya performance kubwa sana kwa msimu hii miwili, msimu ulioisha na msimu huu ndo amekuwa vizuri zaidi. Kwa hiyo ameenda kuchukua nafasi ya Kevin Durant. Kwa hiyo atakuwa na present katika upande wa East. Tukumbuke KD ni mchezaji ambaye alikuwa ni starter. Kwa hiyo kama ni starter, nafasi yake inabidi atafute mtu mwingine. Jayson Tatum kutoka Celtic Boston, bwana mdogo huyu anaingia kama mchezaji anayeanza. Kwa jinsi ilivyo sasa hivi ukiangalia ile first five baada ya KD kutoka upande wa East, Jayson Tatum ndo anaenda kukava ile nafasi. Alichaguliwa kwenye ile reserve list, lakini anatolewa kwenye reserve na kupelekwa kama starter kwa upande wa East. Lakini Anthony Davis AD kutoka Los Angeles Lakers naye yupo kwenye majeruhi. Kwa hiyo inasemekana atakuwepo takriban nje kwa miezi 2 hadi 3, na nafasi yake sasa inachukuliwa na David Booker. David Booker ni mchezaji wa Phoenix Suns, amekuwa katika ubora mzuri sana kwa takriban misimu mitatu. Huyu ni mchezaji ambaye wanasema kwenye ukitaja wachezaji ambao hawapewi heshima kwenye NBA huwezi kuacha kumwongelea. Utamwongelea mtu wa kwanza Damian Lillard, wa pili utamwongelea yeye David Booker. Amekuwa na uwezo mkubwa sana, anafanya vitu vikubwa sana, kwa sababu watu wajijiuliza maswali, inakuwaje CP3 ambaye kazidiwa kila kitu na David Booker anaingia kwenye All Star, lakini David Booker anaachwa kwenye All Star? Lakini baada ya injury ya AD na kuwa confirm AD hatoshiriki kwenye mashindano haya ya All Star, basi anachukuliwa nafasi yake anapewa David Booker, na hii inakuwa ni mara yake ya pili kuingia kama All Star. Na msimu uliopita nao ulikuwa ni hivyo hivyo pia, aliachwa lakini akaja kuchukuliwa baada ya mtu kupata injury akachukuliwa nafasi yake. Kwa hiyo hiyo ndo nafasi ambayo David Booker amekuwa anaipata mara nyingi. Na LeBron James ilifika stage LeBron akatweet akasema ni sio fair kwa vile vinavyoendelea katika wachezaji ambao hawapewi heshima. Namba 1 kwake yeye alimtaja David Booker, namba 2 akamtaja Damian Lillard.
Kwa hiyo unaweza ukaona baadhi hata ya wachezaji wenyewe wamekuwa wanajisikia vibaya au wanaona sio sawa na haki haijatendwa. Na minong'ono ilikuwa ni mingi sana baada ya kushuhudia David Booker, Sabonis ni wachezaji wameachwa, DeMar DeRozan pia naye akiwa katika uwezo mzuri sana naye anaachwa kwenye ile All Star game. Kwa hiyo kumekuwa na minong'ono sasa, tumeshuhudia tayari wawili wametoka, labda mbele, na hatuombei mtu apate injury kwenye basketball kwa sababu sio kitu kizuri, ila DeMar DeRozan naye labda anaweza akatafutiwa nafasi katika engo hiyo. Lakini tukitoka hapo kwenye All Star, baada ya kuambia mambo ya All Star, nikurudishe sasa kwenye NBA exactly kwenyewe kuna nini. Houston Rockets wamekuwa wana wakati mbaya sana. Coach Kija anaweza akacheka na amekuwa na wakati mbaya baada ya ile trade ya James Harden, wanakuwa na timu mpya. Tumeangalia Russell Westbrook ameondoka kwenda Washington Wizards, James Harden naye kaondoka kwenda Brooklyn Nets. Victor Oladipo ni mchezaji ambaye ametokea kwenye ile ile trade ya James Harden akaenda Houston, lakini John Wall alitoka kwenye trade ya Russell Westbrook kutoka Washington Wizards na kwenda Houston. Wameweza kupoteza game 11 mfululizo mpaka sasa. Yaani wamecheza game 11 pasipo ushindi, yaani game zote wanafungwa. Na sasa hivi wanashika nafasi ya pili kutoka mwisho baada ya Minnesota Timberwolves katika upande wa West, then Houston wameshinda takriban game 11. Kwa hiyo unaweza ukaona ni jinsi gani baada ya James Harden kuondoka, ile franchise player wao alivyoondoka ni tabu gani wanazozipitia. Na tukumbuke Houston kwa sasa wamekuwa na drama nyingi, kumekuwa na maneno mengi. Victor Oladipo inasemekana wiki hii alipewa mkataba mpya, mkataba wa miaka 2 ambao una sound takriban dola milioni 45.5, lakini kaukataa ule mkataba. Lakini katika mahojiano ambayo Victor alikuwa anaongea baada ya game na Cleveland Cavaliers, akasema kwamba ile ilikuwa ni kama tip ya kwa Houston kumuonesha kwamba wanamhitaji, lakini yeye ana appreciate kwa ule mkataba, lakini hayupo tayari. Na kutoka kwenye timu ya Victor Oladipo inasemekana yeye anachokihitaji ni mkataba wa muda mrefu. Hayo ndo makubwa kwenye NBA, lakini kitu kimoja tunaendelea kuacha nayo, tutakuonesha ile power ranking yetu. Utah Jazz wakiwa katika ubora wao bado wanaendelea kusimama nafasi ya kwanza, lakini wamepoteza mchezo wao baada ya kucheza game nyingi sana pasipo kufungwa, na wakuja na wenyewe wanapoteza, lakini anaendelea kuwa pale. Lakini Los Angeles Lakers ambayo na yeye pia alicheza game 4 mfululizo anafungwa, tumeshuhudia Schroeder karudi, amekuwa anawapa ile rhythm Los Angeles Lakers na kupata matokeo, kwa sababu walikuwa na miss Schroeder na miss AD. Kwa hiyo LeBron alikuwa pale kama kioo, lakini timu ilikuwa kidogo inashindwa kumpeleka katika kupata matokeo. Kwa msaada wa Schroeder sasa hivi wanapata matokeo. Kwa tumeshuhudia wamemfunga Golden State Warriors kwa pointi nyingi tu. Kwa hiyo na pia Los Angeles Lakers wameamua kupunguza ile playing time ya LeBron James kwa sababu alikuwa ana average almost 38 plus per minute. Yaani ile muda anaocheza ni zaidi ya dakika 38 katika game moja.
Coach Kija alikuwa anakusikiliza kama alikuwa anataka kuchokoza. Coach Kija, mbona unapenda kumchokoza chokoza Jerry yani?
Hapana.
Hujaridhika na maelezo?
Mimi maelezo yake nimeyafurahia sana. Sana.
Tutoke hapo kwenye crossover na sasa moja kwa moja tumalize na time out. Katika time out siku ya leo ambayo ndio tunamaliza nayo, tunaangalia ligi zinakaribia kuanza, kwa maana kalenda imeshatangazwa au ile lifespan ya kuchezwa kwa ligi tayari imeshatangazwa. Sasa nini kifanyike kwenye mikoa hii? Hizi ligi za mikoa nazo zipate udhamini. Coach Kija,
Naam.
time out yetu hiyo.
Mimi bwana, kiukweli nachosema tu kutoka moyoni mwangu, waliokuwepo kwanza waondoke. Viongozi waliokuwepo kwanza waondoke, kwa sababu wao ndio sababu kubwa ya sisi kutushushia kikapu chetu, ya kuto kupata wadhamini, kuto basket kuto kuonekana.
Au viongozi wa mikoa,
Yes, watoke na ifanyike uchaguzi, waondoke. Sisi tufanye, yani watakao kuja wafanye kazi yao.
una uhakika gani watakao kuja watafanya?
Lakini
Tutaangalia kitu kingine na sisi wengine wadau pembeni tutaona. Kwa mfano unaona a very good example. Wewe unamalizaje ligi huna hata kikombe? Wewe ndio bingwa.
Nyinyi kwenye vilabu mmejipanga vipi?
Tunataka udhamini kwa sababu kama sisi tunahangaika,
Kwenye vilabu viongozi system
Lakini Michael,
sijui watakuwa wametimia.
imetimia?
lakini tuangalie kitu kimoja
Maana unapomgusa mkoa na nyinyi vilabu mmejiangalia,
for sure, lakini tuangalie kitu kimoja ni jinsi gani unaweza ukapata viongozi wapya, lakini pia na wenyewe wasije na mawazo mapya
mkachagua viongozi kwa hasira, kwa jazba, alafu
kwa hasira, just kwa sababu tunataka tuwatoe hawa walokuwepo, lakini iwekwe wazi au viongozi wanaokuja au watakaokuwepo wajue kwamba wana liability ya kufanya mchezo uchezwe. Kwanza ukishagundua kwamba una liability ya kufanya mchezo uchezwe, so obvious utakuja na mind mpya jinsi gani unaweza uka recruit fund kutoka kwa watu tofauti tofauti. Tukubali watu wamejaliwa vipaji tofauti na kuna watu wana uwezo zaidi wa kutafuta hawa watu. Nimekubali.
Mimi nishamaliza saa nyingi.
au ya nani?
Hiyo sijui, labda ya Big Jerry mzee wa Houston.
Tumeweza kumsikia Coach Kija, lakini tumeweza kumsikia Big Jerry wakizungumza hapa. Mtazamo wetu moja kwa moja ni kwamba viongozi ambao wataendelea kuwepo katika madaraka waje na mtazamo mpya utakaoleta chachu ya ushindani kwenye ligi za mikoa, na wale ambao wataingia, kwa maana kama uchaguzi ukifanyika, wale wapya watakaoingia basi waje na mtazamo tofauti na kuongeza hamasa ya mchezo na kufanya basketball ina maendeleo, iwe na ushindani, iwe na vitu vingi vizuri vizuri ambavyo vitafanya hata vijana watake kucheza na kuendelea kushindana kwa ushindani mkubwa. Mimi naitwa Captain Michael Malue. Niwashukuru sana mtazamaji wetu wa Mchomo ambao mlikuwa mkiendelea kutufuatilia na kujua nini ambacho kinaendelea katika mpira wa kikapu. Niwashukuru timu ya Mchomo kwa kuendelea kuwa nasi hapa kwa kutupa vitu vizuri vizuri ambavyo tulikuwa tukiviangalia hapa. Tukutane tena wiki ijayo panapo majaliwa. Kwa sasa nikutakie siku njema.